Wiki moja iliyopita amezikwa leo.
Salma Oleso Bilal ambaye alikuwa ameruhusiwa kwenda nyumbani alasiri alifariki muda mfupi baada ya kuzimia alipokuwa akicheza. Ziakas Mwasame ana mengi.
Mtoto ametoka mzima.
Kifo cha Salma Bilal mwenye umri wa miaka 11, mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule ya msingi ya Kakamega, kimeacha wengi na maswali mengi. Hii ni kutokana na hali kuwa Salma alikuwa amepata nafuu na hata aliruhusiwa kwenda nyumbani ambako alifikwa na mauti. Kulingana na mamake Zeituni Bakari, mwanawe alikuwa mcheshi kiasi kwamba alianza kucheza na wenzake ndipo akazirai na kufariki.
Mtoto ameongea na doc vizuri, akaniambia mimi nitaka kuongea na daktari. Mtoto ameongea na daktari. Mtoto ameongea na nyanya yake. Kumbe mtoto ananiaga. Nikatoka kwa nyumba tu kidogo ku receive call. Ay! Natoka nje naambiwa mtoto anaenda.
Tingisika katika kila njia. Bali ningependa kuchukua nafasi hii niambie familia pole, kwa maana tulipokuwa na hali hii nilikuwa nafuatilia hali ya Salma, nikisikia ya kwamba anaendelea vizuri, ikawa inanipa nguvu, nikishukuru Mwenyezi Mungu.
Tutasema nini? Tumeshtuka, tuna huzuni.
Uchunguzi wa maiti ulibaini kuwa Salma alifariki kutokana na shida ya mapafu, ishara kwamba huenda alipata matatizo ya kupumua alipokuwa akicheza. Salma alizikwa katika makaburi ya Waislamu mjini Kakamega. Zakis Mwasame, NTV, Kakamega.